Is Lord.
Asante Baba kwa siku ya leo jema ambayo umetupa kusimama mahali hapa Mfalme tena. Tunalibariki jina lako, tunakutukuza kwa wema wako na fadhili zako. Wewe ni mwema, zaidi ya yote wewe ni mwaminifu kwa watu wako Mfalme. Unayetuwazia mawazo mema, unayetujalia kukaa salama siku ya leo. Ninakutukuza Bwana Mungu mtakatifu kwa mtazamaji wangu mahali popote alipo. Roho wako Bwana akamsaidie na akamuongoze na akamjalie neema katika jina la Yesu Kristo. Tuendapo kuanza kipindi cha leo cha Mwamba Imara, Bwana Mungu wetu ukatusaidie na ukatuongoze kwa hekima yako na kwa Roho wako Mfalme, na jina lako litazidi kutukuzwa, maana wewe ni mwema na kando yako hakuna aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni mtakatifu kwa watakatifu wote. Uwepo wako Bwana Jehova Mungu mtakatifu, wanaotuongoza Bwana, wanaotufuatilia katika mitambo yetu Bwana, ama TV yetu ya Mount Zion, mahali popote walipo, walio manyumbani, walio njiani, walio barabarani, walio katika simu zao, wanaotufuatilia Baba katika mitandao ya kijamii ya Facebook Mfalme, ukawabariki na ukawajalie neema katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa nafasi Mfalme Mungu, kila mmoja moyo wake ukaandaike kwako, ili Bwana apate kukufuatilia na kupata wema wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, ukafungue moyo wa kila mmoja Mfalme Mungu anayenitazama mahali popote alipo, hata roho ngumu kama mawe yeyusiwe kama ya nyama, Mungu wa amani ipate kukupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha ya kila mwanadamu katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata na kuamini. Amen, amen. Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, tena na kukaribisha katika kipindi cha leo cha Mwamba Imara, tupate kuendelea kwa jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote na nasema asante kwa wale wote wanaendelea na kipindi hiki kunisupport na kutuma sadaka zao, kusimama na mimi si kawaida, imegharimu mkono wa Bwana, na hata wewe usibaki nyuma, jiunganishe na baraka hizi ili injili ya Bwana wapate kuwafikia wengi, na kwa ajili yako utaweza kubarikiwa, mwenzako akibarikiwa pia utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Leo ningetaka niongee juu ya Mungu anayetuokoa na udhaifu. Mungu anayetuokoa na udhaifu. Mungu ambaye anayetuokoa na udhaifu. Kitu ya kwanza ningetaka niongee udhaifu ni nini? Maana kuna udhaifu wa aina nyingi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 10, kitabu cha Mathayo 10, ili nipate kuendelea kupambanua kidogo. Mathayo 10, Mathayo 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Nasimamia hapo, udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo Biblia inaposema udhaifu wa kila aina, inamaanisha udhaifu una aina nyingi. Na ukienda kwa kamusi ama kwa dictionary utakuta hayo majina, udhaifu uko na aina nyingi. Kitu ya kwanza, kuna udhaifu wa akili. Udhaifu wa akili ni ule unaathiri mawazo, mtu anashindwa kufanya uamuzi, mtu anashindwa kukumbuka kitu, mtu anashindwa kufanya maamuzi yanayotakikana. Unaona mtu sasa amepata udhaifu wa akili, hawezi akafanya uamuzi. Hata mambo yakiharibika anakataa, anasema achana hiyo maneno. Maana hii ni njia moja ya kusema Yesu alisema udhaifu wa aina zote. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu wa kila aina. Kwa hivyo udhaifu, unakuta yule mtu ako na udhaifu moja, mwingine ako na mwingine. Kwa hivyo unakuta kuna udhaifu mwingine unaitwa udhaifu wa mwili. Udhaifu wa mwili ni ule unakuta mtu kuna mahali amepooza, hawezi akaendelea. Kiungo moja kimedhoofika kiasi ambacho hawezi akaendelea. Kwa hivyo unaitwa na udhaifu wa mwili. Kwa hivyo unakuta sasa huyo nani anaweza kutusaidia? Maana udhaifu wa akili huwezi ukapata dawa. Maana hii ni roho, ni pepo. Maandiko inasema ni pepo ya udhaifu, udhaifu wa kila aina. Kwa hivyo kuna udhaifu wa aina nyingi. Umekalia watu walio nyumbani, walio kanisani, wamekaliwa na hiyo roho. Na leo Mungu apate kukuongoza na kufungua masikio yako, maana unaenda kusaidika siku ya leo katika jina la Yesu. Udhaifu, akawapa amri juu, yani akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hivyo kuna udhaifu wa aina nyingi, na nimegusia mbili. Kuna udhaifu wa akili na kuna udhaifu wa mwili. Na nimesema wa mwili ni mahali unapata kama mtu amepigwa na ile kitu inaitwa ugonjwa wa kiharusi ama stroke. Inapiga mtu pande moja, anadhoofika mahali pande moja. Kama ni mguu hauwezi ukainuka. Kama ni mkono hauwezi ukainuka. Kwa hivyo imepigwa akili, ama unakuta mtu anaenda, yani mguu moja umeugua, hakuna, hawezi akaenda, mwili wote uko nyumbani. Kwa hivyo ni roho ambayo Yesu aliwapa wanafunzi wake nguvu kutoa hiyo udhaifu na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hivyo sijui ni udhaifu gani uko nao, maana nimesema udhaifu ni wa aina nyingi. Unakuta mtu ako na udhaifu wa kuimba, yani amechangamka kuimba, lakini wakati wa kupokea neno la Mungu roho ya udhaifu inamkalia, inamwambia sasa we toka, hakuna haja ya kusikia neno, kama umeimba enda. Wengine wanaimba, wanafanya kila kitu, lakini wakati wa kutoa sadaka kanisani ile roho inamkalia, maana ni pepo ya udhaifu, na uwezi ukajiondoa kivyako kama hiyo roho imekukalia. Kama hiyo roho imekukalia kivyako, hauwezi ukajisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kama hiyo roho imekukalia kivyako, hauwezi ukajisaidia. Kwa hivyo unakuta watu wengi kuna roho, maana maandiko inasema aina, yani udhaifu wa kila aina. Kwa hivyo ni watu wangapi leo mahali popote, mahali ambapo wako saa hii, kuna roho imekusukuma. Ulikuwa umechangamkia neno la Mungu, haungelala bila kuomba, lakini saa hii unakula chakula, unaketi kwa kiti, unajikuta umelala, maana pepo ya udhaifu imekukalia. Na nimesema udhaifu ni wa aina nyingi. Kwa unadhani unaweza kuwa unasema huna udhaifu, lakini kila mtu ako na udhaifu wake. Kila mtu ako na udhaifu wake, na kuna tofauti ya udhaifu na uchovu wa mwili. Kama umefanya kazi siku yote umechoka, umechoka kiasi, kwa hivyo kuna yule uchovu. Kwa hivyo hatuongei juu ya uchovu wa mwili, naongea juu ya udhaifu ambayo ni pepo imekalia watu wengi, imekalia watu wengi, imekaliza watu wengi katika dhambi, hawawezi wakaonjiondoa. Ndio maana sasa unakuta watu kama hao wameanza kufanya kitu ambacho ni dhambi, wameanza kupaka mafuta, maana wao wameshakaliwa tayari. Hakuna uwezi ukafanya chenye unataka, maana ni pepo ya udhaifu imekalia pande moja. Bwana Yesu asifiwe. Unaguswa na neno, unasikia kweli mtumishi leo ananibariki, lakini pepo ya udhaifu inakuambia usitoe kitu, usitoe sadaka, usitoe sadaka. Ndio unakuta wengine wamechangamuka kanisani, lakini pepo ya udhaifu ikifika inaanza kuambia mambo ya mjengo, pastor asikusumbue, usipatie mtu pesa. Lakini mwenye alikuwa ananena neno ambalo limekubariki, ambalo linakuponya, ni huyo mtu unasema ni mtu. Lakini ile pepo ya udhaifu inakaa inakusaidia mahali fulani, lakini imekukalia, ni pepo aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka 13 mstari, Luka sura ya 13 mstari wa 11, maandiko inasema, anatazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Yesu alipokuwa katika sinagogi akifundisha watu, maandiko inasema kuna mama alikuwa mahali pale katika hiyo kanisa wakati huo. Alikuwa amekaliwa na pepo ya udhaifu miaka 13, miaka 18. Maandiko inasema angeweza kujinyoosha. Kwa hivyo ikifika mahali fulani angeweza kujinyoosha, angeweza kujifanyia jambo kivyake. Amepindana kiasi ya kwamba hakuna jambo anaweza kujisaidia. Lakini la kushangaza, alikuwa anakuja katika hekalu kila siku. Miaka 18 alikuwa anakuja hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha ukiwa katika hekalu haimaanishi hauna udhaifu. Unaweza kuwa umekaliwa kiasi ambacho ndio unachukia pasta na wewe ukosagi kanisa, ukosi banda. Lakini chuki kanisani ni unaleta. Unaweza kuwa uko na pepo ya udhaifu wa kupiganisha watu, lakini haujui, unaona kama kawaida kukosoa watu bila sababu, kukosoa pasta, kukosoa mipango ya kanisa, na hakuna mipango uko nayo ya maendeleo, maana roho ya udhaifu imekukalia na uko hekaluni, uko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wengine wamegonjeka bado wako makanisani, lakini ikifikia nafasi ya kuomba unasema mimi siwezi kuwekelewa mikono. Unakuta mtu wote wakiwa mbele wakiomba, wakiombewa, unajirudisha nyuma, maana ile pepo ya udhaifu inaanza kukuandama. Mimi siwezi guswa, siwezi pakwa mafuta, ile watu si wa kweli. Na unasema si wa kweli, na unakuja ibada kila siku. Kwa hivyo Yesu alikutana mtu kama huyo katika hekalu. Alikuwa mahali pale miaka 18. Maandiko inasema angeweza kujinyoosha. Alikuwa amepindana, mgongo ulikuwa umepindana, angeweza kusimama. Angeweza kusimama. Angeweza kujifanyia kitu kivyake. Alikuwa msaada ni kutumainia watu. Kwa hivyo, na ukiwa na pepo ya udhaifu aina moja, kuna mahala ambapo unakuwa mzigo kwa watu. Kila mtu akikuona anasema wewe tu unaleta chuki, unaleta vita, maana wewe umekaliwa na roho ya udhaifu na huwezi ukajua. Imekaa ni lifestyle, imekaa ni kama maisha, ni kama vile watu pepo, kuna pepo imekalia watu ya udhaifu, ya ugonjwa wa kichwa. Mtu anasema ile kichwa yangu, ile mgongo wangu, unamuuliza ni nini nakusumbua, anakuambia ngoja tu kidogo, nitapona tu saa hii. Maana ile pepo ilimkalia na ikamdanganya, ikamwambia mimi wanga naingia dakika moja natoka. Kwa hivyo sijui ni jambo gani, sijui ni kitu gani imekupindisha mahali fulani, hauwezi ukajinyoosha. Lakini maandiko inasema Yesu akamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha tunapokaa katika hekalu la Mungu ndiko tu tutaweza kukutana na Mungu. Tutakutana na Yesu mahali pale. Maana maandiko isemi alikutana naye nje. Alikuwa hekaluni, hakuwa amechoka. Lakini Yesu akaona ile shinda yake. Akaona huyu mama ana haja ya kunitafuta, lakini kuna pepo imemkalia na hawezi akajinyoosha. Kuna mambo mengi hawezi akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimeanza kusema ya kwamba hizi roho zimekalia watu walio kanisani. Hii pepo imekalia hata watumishi wengine wa Mungu. Ndio unakuta mtu amekaliwa na pepo ya udhaifu wa kuombea watu. Anasema sijui kuombea watu ni ati ni marisi inatumika, eti ni mafuta ya majini inatumika, eti hiyo kuangusa watu si ya kweli. Maana ni pepo ya udhaifu. Ndio maana watu wanaingia katika ile hekalu, wanaingia na magonjwa na wanatoka nayo. Kila mtu anaingia na magonjwa yake. Ukihubiri hapo madhabahuni, mtu anaanza kuangalia masaa. Anasema huyu si pastor, harakisha niende nikaende ile dawa, nikaende ile sindano ambayo nimeambiwa niende, masaa yataenda sana. Mara ukiangalia mahali ingine anatoka anaenda. Maana umechukia uponyaji na uko na Kristo ambaye ni mponyaji. Maana umechukia wenye wanaponya.
Umechukia ile kipawa, maandiko inasema ni kipawa cha uponyaji, umekichukia. Kwa hivyo umekaliwa na pepo haina ujui. Kuna mahali huwezi ukaenda. Ndio maana ukichukia watu walio mbele hauwezi ukafika mbele, maana hiyo roho ya udhaifu inaweza kukuambia wewe ndio uko sawa, wengine hawafai. Na hiyo ni roho ambayo hauwezi kujinyoosa. Kuna mambo ambayo yamepindana ndani yako, lakini kuna Kristo, kuna Mungu anayetuokoa na roho, anayetuokoa na roho ya udhaifu. Maana hata ukienda kwa hospitali hauwezi ukapata dawa. Hata daktari gani hawezi akapata hiyo dawa. Na kuna, ninaposema udhaifu wa mwili, kuna udhaifu mwingine, udhaifu wa mtu ambaye amekuwa mzee. Mzee amefika miaka hivi 80 hivi, 70 na kitu kuendelea huko, kuna ule udhaifu unaanza kumwingia. Kama kuna kitu alikuwa anasabikia, kuna kitu alikuwa na bidii nacho, bidii inaisha. Kama alikuwa mfanyikazi fulani, ile kazi anaanza kuachana nayo, maana ameingiwa na pepo, ameingiwa na roho. Kuna ile sasa udhaifu ambao ni wa uzee, na kuna sasa pepo yenyewe. Ndio sasa ile pepo bado inaingia watu wanapokuwa wazee, inajidanganya eti mtu akiwa mzee lazima macho yapotee, lazima miguu ikatae kuenda. Lakini ni ile pepo tu bado huanza kujidanganya nayo. Kuna wakati mmoja Apostle Dennis alituambia alienda mahali fulani, na alipoenda mahali fulani akaona mama mzee. Sasa tuombee nani ako mgonjwa? Roho Mungu anamwambia kuna anahitaji uponyaji. Sasa wazee, si huyu, huyu ni mama tu, ni mzee, ni mkongwe, huyu hana shida. Lakini nani amekuambia mtu akiwa mzee lazima macho yapotee? Lakini akajulishwa ile ni pepo, na akaweza kuombea yule mama, na ile roho ikaweza kuondoka, na mama macho akaanza kuona. Lakini watoto wake, maana ni pepo ya udanganyifu inawaandaa wote, eti huyu ni uzee, achanae na yeye. Ndio unakuta wazee wakianza kuwa wazee fulani, wakianza kuwa wakongwe, watoto wanawaachilia huko wakisema huyu, hii si magonjwa, ni uzee. Lakini nani amekuambia uzee lazima umegonjeka? Lakini hiyo pepo, maana inajua imekalia watu, kuna mali haitajulikana mara moja. Ndio sasa huyu mama alikuwa amepindana. Kitu ya kwanza, hiyo roho ikiwa imekukalia utakuwa unaona ni kama kawaida. La pili, hauwezi ukahisi uchungu eti ya kwamba utakuwa unahisi uchungu kila siku, maana imesaa kupindisha mahali fulani, kesho tutakuona hivyo, kesho kutwa hivi hivi kuendelea, mwezi, mwaka. Sasa tunasema ni kawaida, lakini ni pepo ilikuja ikaingia. Kwa hivyo hata watu wa Mungu wengi wamedanganyika. Kuna wameachia shetani nafasi wakisema hii ni mambo ya kawaida. Ndio maana si kila kitu mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yale amekuambia ni mapenzi yake. Kwa hivyo kuna shetani amefunguliwa mlango, maana Wakristo wamekuwa hawaujui jambo linalotendeka, maana wanasema kila kitu ni mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo shetani amekalia watu wa Mungu kwa sababu kila kitu ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu nini? Mapenzi ya Mungu ni yale amekuambia ni mapenzi yake. Tunakuta watu, familia inaanza kuangamia, wanasema ni mapenzi ya Mungu, Mungu amefanya kazi yake. Na siku nyingine nilikuwa nadhania ya kwamba kuna watu watapigwa viboko sana, na hukumu itakuwa kusemea Mungu uongo. Eti ni Mungu amemchukua, eti ni Mungu amemchukua, ni Mungu alikuwa amepanda, ameweza kuvuna. Wakati shetani inaua watu na pombe, mtu amechomeka ini, lakini useme ni Mungu amemchukua, aende akampigie nini? Akaenda akamchezee dansi mbinguni ama? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni pepo ya udhaifu imekalia hata watumishi wa Mungu wengi hawajui. Wamepea nafasi shetani kwa sababu hawajui ni roho ambayo ni ya kukandamisha, ni roho ya udanganyifu. Ikikudanganya ukikubali ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumuite Mungu atuokoe na hii roho ya udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Hii roho ya udhaifu imekalia watu hatujui. Kwa hivyo huyu maandiko inasema huyu mama miaka 18 Angeweza kujinyoosha. Alikuwa amepindana kiwango ambacho hawezi akajinyoosha. Maandiko inasema, lakini Yesu alipomuona alimwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Maandiko inasema akamwekea mikono yule mama akanyooka, akanyooka, akasimama. Haleluya. Akaweka mikono juu yake naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Bwana. Na hata wewe ndio nakuja kukunenea siku ya leo, utamtukuza Mungu, utanyooka katika nafasi ya kuomba. Ulikuwa muombaji, lakini roho ikakukalia, ikaanza kukuambia hata ukiomba siku moja hiyo ni sawa, bora haujatoka katika wokovu. Ni roho ya udhaifu, ya udanganyifu. Lakini Yesu akamwekea mkono yule mama, maandiko inasema akanyooka mara hiyo. Na hata wewe katika jina la Yesu, nyooka mara hiyo katika jina la Yesu. Mahali shetani amepindisha mambo yako, amepindisha afya yako, hauwezi ukajinyoosha. Eti umekubali, eti sukari ni yako, eti presa ni yako, ile presa yako imedanganya hata watumishi wa Mungu. Ndio wanaombea wengine, lakini roho imewakalia. Lazima tukatae uongo wa shetani katika jina la Yesu. Mahali ulipo siku ya leo, unaenda kufunguliwa. Nasema unaenda kufunguliwa katika udhaifu wako. Nakuja kukuambia siku ya leo, udhaifu si wako siku ya leo. Hiyo ni pepo. Maana maandiko imetuambia kwamba Yesu akawapa amri juu ya pepo wote wachafu na kuponya magonjwa yote na aina yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hivyo ni kumaanisha ni pepo aina. Ndio Yesu maandiko inasema hii pepo ilikuwa imekalia huyu mama miaka 18 na akakubali. Hata watumishi wale wenye walikuwa wanahudumia wanasema acha, ile ni mapenzi ya Mungu. Lakini je, ilikuwa mapenzi ya Mungu ama ilikuwa pepo? Ndio wengi wanakataa watu wafanyiwe deliverance, wafunguliwe. Wanasema hiyo si mapenzi ya Mungu. Lakini je, mapenzi ya Mungu ni watu wafungwe? Ni watu wafungwe, watu wa Mungu waendelee kuwa na magonjwa? Hapana. Katika jina la Yesu ufunguliwe mahali ulipo, katika jina la Yesu upate kunyooka mahali mambo yako yamepindana, katika jina la Yesu Mungu apate kuyanyoosha. Sijui ni nini imejipinda. Kazi imepindana, familia imepindana, watoto wamepindana, mambo yako vyenye yanaendelea ndivyo yanaendelea kupindana, lakini kuna Mungu anayekuokoa na roho ya udhaifu, anayekufungua katika roho ya udhaifu. Yule Mungu aliona yule mama, hasa siku ya leo akuone mahali ulipo, uliye katika kitanda cha hospitali dakika hii, hebu Mungu akuone, aseme umeteseka sana, hautalia milele, hautateseka milele, hautadhoofika milele, maana Mungu alikuona. Sijui kama hiyo shindi imekuona miaka ngapi, lakini huyu mama alikuwa amesumbuliwa na hiyo roho miaka 18. Angeweza kufanya lililo lake. Kazi yake ni kutumaini watu. Siku ya leo unaenda kutumainiwa, unaenda kutumainiwa, unaenda kutumainiwa, unaenda kutumainiwa. Ufunguke katika hiyo roho ya kisukari ambayo imekuandama, roho ya presa ambayo imekuandama, nimekuja kukuondolea hiyo, si yako katika jina la Yesu. Kama vile maandiko yamesema, na Yesu akawapa amri juu ya pepo wote wachafu. Na mimi siku ya leo nimekuja na hiyo amri katika jina la Yesu. Amini, tia moyo wako imani ya kwamba utafunguliwa, utafunguliwa. Haijalishi umekaa miaka ngapi, mahali umepindana, mambo yako yameenda kombo, watoto wameenda kombo, furaha yako imeenda kombo, lakini utanyooka katika jina la Yesu. Utanyooka, natangaza siku ya leo, utanyooka. Mungu akutazame kwa imani, utanyooka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema utanyooka. Haijalishi mambo yako yamepindana kiasi gani, haijalishi mambo yako yamepindana kiasi gani, lakini utanyooka. Nasema utanyooka katika jina la Yesu. Utanyooka, maana kunaye anayeweza kuchukua madhaifu yetu. Amen. Alichukua madhaifu yetu. Amen. Katika kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 16, Mathayo sura ya 8 mstari wa 16. Hata kulipokuwa njioni, wakamletea wengi wenye pepo. Akawatoa pepo kwa neno lake. Akawatoa pepo kwa neno lake.
Akawaponya wote waliokuwa wagonjwa. 17. Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaia akisema mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha unapoponywa, unapoondolewa magonjwa, litatimia neno ya kwamba alichukua magonjwa yetu, alichukua madhaifu yetu na magonjwa yetu, ili neno lake Mungu litimie. Siku ya leo ninanena ya kwamba kuna neno linaenda kutimia ndani ya maisha yako. Kuna neno la Mungu linaenda kutimia ndani ya maisha yako. Kuna neno la Mungu linaenda kukuondolea udhaifu wako. Neno la Mungu linaenda kukuondolea aibu yako. Inaenda kukuondolea hali ya mandeni. Maana hata mandeni ni roho ya udhaifu. Imeweza kuwa imekukalia lakini haujui. Vita hapa na pale ni udhaifu. Maana udhaifu ni kitu ambacho ya kukupotezea wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaletewa watu wenye pepo, akiwatoa na kuwaponya, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaia akisema mwenyewe alitoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Na siku ya leo kuna neno linaenda kutimia ndani ya maisha yako. Kuna neno linaenda kutimia ndani ya ndoa yako. Kuna neno linaenda kutimia ndani ya kazi yako. Kuna neno linaenda kutimia ndani ya maisha yako ya kiroho, ili upate kumfurahia Mungu, ili upate kunyooka. Sijui ni mambo ya gani yamepindana, lakini Yesu alipomwona yule mama alimwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Na maandiko inasema akamwekelea mikono yake, na yule mama akajinyosa mara, akanyooka mara, akasimama, akamtukuza Mungu. Wakati huu tunapoingia katika mwaka, unaenda kumtukuza Mungu. Ihalisi ni jambo gani lililokuwa limekuzuilia usiweze kumtukuza Mungu? Lakini Mungu na aliondoe siku ya leo. Vizuizi na vikwazo na aviondoe siku ya leo. Maana aliyachukua magonjwa yetu na udhaifu wetu, ili lile neno litimie lililo neno na Isaia katika jina la Yesu. Unaenda kufunguliwa. Nasema unaenda kufunguliwa. Haijalishi umekaa hapo katika kitanda cha hospitali, cha magonjwa miaka mingi, siku nyingi, hakuna anayekutazama, hakuna anayekuhurumia, lakini kunaye Mungu. Aliona yule mama alikuwa katika hekalu miaka 18, angeweza kujinyoosha. Alikuwa amepindana kiasi ambacho angeweza kusimama, angeweza kujitumainia, angeweza kutumainiwa, lakini katika jina la Yesu nasema unaenda kutumainiwa. Utakuwa mtu wa maana in the name of Jesus. Andaa moyo wako mahali popote ulipo. Kama unaweza kugusa TV yako, kama unaweza inua mikono yako kwa imani moja, ninapoenda kuomba na wewe upate kuamini mahali ulipo, uamini kuna uguso wa Mungu utaweza kukufikia mahali ulipo in the name of Jesus Christ, apate kukuondoa katika roho ya udhaifu, maana kuna ye anayeweza kutuondolea roho ya udhaifu. Tuombe. Tuinua mkono wako, andaa moyo wako katika jina la Yesu. Sijui ni mambo gani yamepindana, lakini amini unaenda kunyooka. Unaenda kunyooka, unaenda kunyooka in Jesus mighty name. Hebu tuombe dakika hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji wangu mahali popote alipo, ninaomba neema yako, ninaomba ulinzi wako, ninaomba Roho wako Mtakatifu akamuokoe na akamuinue katika jina la Yesu. Kama vile uliona yule mama alikuwa amepindana miaka 18, angeweza kunyonyoza na alikuwa hekaluni, lakini ukamuona, ukamwambia mama, umefunguliwa katika udhaifu wako, na yule mama ukamwekea mikono na akaweza kusimama na akanyooka mara hiyo hiyo katika jina la Yesu. Inanena kunyooka kwa mtazamaji wangu, mambo yake mali yamepindana, ninatangaza kunyooka in Jesus mighty name. Mali yamepindishwa na shetani, mali yamepindishwa na maadui, mali yamepindishwa na magonjwa, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza kunyooka, yanyooke, imani yake inyooke, upendo wake na wewe upate kunyooka, imani nyooke katika jina la Yesu. Mali ilikuwa imepindana, kuanzia dakika hii ninatangaza kunyooka katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikiamini amenyooka na mambo yake amenyooka in Jesus mighty name. Amen. Mtazamaji wangu, kwa imani moja naamini umenyooka. Unaweza inua mikono yako hivi, Umeseme nimenyooka, nimenyooka, nimenyooka in Jesus mighty name. Na hivi na itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na akulinde. Kwa majina ni Evangelist Mutethia Beulah, na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Nimetoka katika kanisa ya New Voice of Salvation pale Muio, pale Morgene. Kwa uwezo wa Mungu, karibu sana. Kila siku tunaabudu mahali pale, ibada revival za kila siku kuanzia Monday and Friday. Karibu sana. La pili, unaweza tuma sadaka yako na fungu lako na support yako katika namba hii yangu iko hapo 0724387083. Na Mungu aweze kukubariki. Tukutane wiki ijayo. Shalom, shalom. Be blessed in Jesus name.
This is Mount Zion TV. Jesus Christ is Lord.